Na kuahidi, na ninapomalizia na kuahidi, nimewahi kupanga kusema, lakini mwaka huu nitasema not this. Mwaka 2026 utakuwa mwaka wa kudai haki. Huu ni mwaka wa kina Esther kuinuka, yani watakaoenda kudai haki kinyume cha amri kali bila kuogopa hatari ya uhai wao. Ni mwaka ambao akina Esther watasema kama ni kufa na nife. Huu mwaka mimi binafsi nitafafanua njia za kudai haki kwa namna ambayo wamwaga damu, wadhalimu, wa binafsi, mishetani iliyotukalia shingoni. Nadhani watajua nguvu ya neno la Mungu, kwa sababu nitachambua njia za kudai haki kwa mujibu wa neno la Mungu, ambayo hata yakiamua kuniletea madhara, kuniumiza, watakuwa najua tu kabisa wanamdhuru mtu wa Mungu kwa sababu ya neno la Mungu. Na ifahamike kwamba wale ambao mirokole inayojifungia kuomba ili haki ipatikane, wejua ni mitaira. Haki hawakaagi watu kuomba, haki watu huinuka kwenda kuidai, hutumia njia mbalimbali. Katika clip mbalimbali utakazozisikia utaona nitakavyofafanua njia mbalimbali zilizotumika kudai haki, na kwamba hata kama uliona kuna walioomba, hata kama uliona kuna walokole walioomba, bado utafahamu kwamba baada ya kuomba kuna waliojitoa. Kimsingi anayeomba kama maombi yake ni maombi hasa, maombi ndiye anayeweza kujitoa. Hakunaga kumwombea akajitoe mwingine. Maombi ni kitu kinacholainisha ufahamu. Maombi ni kitu kinachofanya ufahamu uwe tayari kwa tendo jema. Ufahamu ulichukie jambo baya, jema la aina yoyote. Mtu anayeomba sana, maombi sahihi hujikuta ni namba moja. Sasa hivi maombi mengine ya kipumbavu ya kitahira tutaichambua. Mfano ni andiko hili, la Luka 18 mstari wa 2 hadi wa 8, yasema, akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki yangu, haki yangu na adui yangu, ewe kadhi. Na kwa muda alikataa. Kwa muda alisema, utanifanya nini? Mimi najifanyaga nalotaka, naweza kutafsiri ninavyotaka chochote, na hakuna wa kunifanya chochote kokote duniani. Hawa wanatuonea wivu tu, wanazionea wivu tu rasilimali zetu, hawana la kunifanya, hakuna wa kunifanya chochote duniani. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, japokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Nadhani hajawahi kukutana na wanaokujia daima, kudai haki kwa kukujia daima, kubadilisha strategy, njia mbalimbali, haki inadaiwa mpaka unasema huyu atanichosha. Sio kunichosha tu kukosa starehe, atakuchosha akili, atakuchosha mipango uliyokuwa nayo, Atakuchosha wale waliokuwa wanakuunga mkono juu ya dhuluma uliokuwa unaifanya. Kwa ujue kukuchosha, ukadhani kukuchosha tu kugongewa. Tano, lakini kwa kuwa huyu mjane ananiudhi, nitampatia haki yake asije akanichosha kwa kunijia daima. Sita, Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhalimu. Na Mungu je, hatawapatia wateule wake wanaomlilia mchana usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia haki upesi, lakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Hapa kuna ambao wamekimbilia. Unajua, unaona, amesema wanamlilia Mungu. Mtu ndiye Mungu, mtu ndiye Mungu, mtu ndiye shetani. Unapomkabili mtu aliyekufanyia mabaya au aliyewafanyia mabaya watu wengine kwa nguvu, kwa kumwendeaendea kwa namna mbalimbali, huko ndo kumlilia Mungu. Lilia watu, kililia watu Mungu. Wana wa Israeli usidhani kwamba walilia kwenye maombi, walikuwa kwenye maombi, we Mungu saidi. Hapana, ni kilio, ni kilio. Walikuwa nalia kwa kuumizwa, walikuwa nalia. Wakati wa Lutu kilio kilimfikia Mungu, sio watu walikuwa wanamlilia Mungu, wako mlimani wanaomba, wako makanisani wanaomba, ni walikuwa wanalia kuteswa na watu. Alafu kubwa kuliko Mungu alikuwa kwenye maeneo karibia yote, Mungu alikuwa ashuki mwenyewe, alikuwa anapitia mtu mwenye uthubutu. Ukiangalia Lutu alivyowapigania wale malaika ili watu wa Sodoma na Gomora wasiwadhuru, na kuwa tayari atoe watoto wake mabikira waingiliwe, waziniwe na watu wa Sodoma, sio wale malaika. Ni kwa kiasi gani mtu huyu alikuwa mcha Mungu kwa kuwa tayari kupoteza watoto wa kuwazaa. Lakini mbili, wanaosema haki haipo duniani, hujui sababu kwa nini unaishi duniani. Duniani unaishi ili ushinikize, uwe sehemu ya haki. Akina Mwigulu wamesema kila mtu anataka haki. Akina nani yule Simbachawene anasema sijui haki ni nini, tukae kikao tujue haki ni nini. Chalamila sema polisi hawezi kutenda jambo baya. Polisi kama Padri Kitima anasema polisi walikuwa wanaenda kuua watu, walikuwa wale majeruhi waliokuwa kwenye hospitali za Katoliki, polisi walikuwa wanawaambia waende hivyo hivyo mochwari. Chalamila anasema polisi hawezi kufanya hicho kitu. Kwa waliokuwa naua, sema polisi wanalinda usalama. Hii means haki haijulikani kabisa. Mwigulu anasema wote tunapenda haki. Tutatafsiri mpaka tatafsiri haki, itatafutwa haki mpaka yeyote aliyejizima data, yeyote aliyejizima data akaamua kusema lolote alilosema. Mwigulu amesema na wengine wataendelea kusema. Mmeua watu, mmeua ndugu zao, mtaendelea kuwajengea vijumba, mtaendelea kuwapa vimitaji, unafikiri umetenda haki. Mtawapa vibaiskeli, mtawapa vipikipiki, mtawapa viajira vya kitumwa, vyote hivyo mtasema mumetenda haki. Sasa mumeanza kutenda haki. Katika hali yoyote, mwisho wa yote, tutafafanua haki ni nini, kwa sababu si mmesema mwijui, si wamesema na wenyewe wanaitaka. Shika mapanga, wanamwaga damu, wanasema haki ina wajibu. Kwa wewe huo ndio wajibu.
Kuiba, kupora, ubinafsi, kwa wewe huo ndo wajibu, ila yule anayelia kwamba umeniminya, umeniibia, unanidhulumu, huyo ndo hafanyi wajibu wake. Unayeua, unayepora, binafsi unajilimbikizia mali, wewe ndiye unaujua wajibu wa haki. Najua mmejipanga kusema, lakini nahisi mwaka huu nitasema. Nahisi mwaka huu nitasema mpaka inawezekana sauti ya haki, maana ya haki na haki kwenye nchi yetu, haki kwenye nchi yetu itamulika sana, itaonekana sana, itegemewe, itegemewe, itarajiwe. Naomba ufahamu kuna neno la Mungu. Kuna neno la Mungu linazungumzwa na mtu wa Mungu ambaye hana chembe chembe za uovu, huwa linavuviwa sana, huwa linavuviwa. Inawezekana mmefanya maovu nchi yetu, mamlaka za kishetani, chama cha mishetani, mmefanya maovu kwa kipimo hiki mlichofanya, mwaga damu kwa kipimo mlichomwaga ili muwe hapo mlipo. Huenda Mungu aitaka ikifafanuliwa haki, ikifafanuliwa haki ndo watu hata aliyekuwa kiziwi, hata aliyekuwa kipofu aje ajue haki ni nini. Kuna mahali nimepita nikaona kuna jamii pamoja na mapungufu yaliyopo, lakini walau uhakika wa kwamba atalala salama, ataamka salama, kikubwa hana hatia, upo. Sisi wahalifu, waovu ndio ambao wanawasakama wasio wahalifu kwamba ndio wanaoleta uchochezi, wanaoharibu amani ya nchi. Kwa hiyo wahalifu, miuaji, mijambazi, miovu, mishetani ndio iliyokamata mpini. Na kwa kufanya hivyo inategemea kuna siku nchi itatulia. Kuna siku nchi itatulia. Kiukweli kwenye nchi yetu, katika siku zilizoko mbele yetu, hakuna wakati kulala, kuamka, kukohoa, kulia kitakuwa ni kitu salama. Kulalamika, kujieleza, kufafanua kitakuwa ni kitu salama. Na tutabaki kutazama uhuru wa kuishi, haki ya kuishi. Tutabaki kuhisi haitakuja itokee tena, tuione kwamba tunaweza tukaishi tukawa salama. Nahisi ni kama kuna nguvu ya neno la Mungu. Sasa nakuahidi, na ninapomalizia nakuahidi, nimewahi kupanga kusema, lakini mwaka huu nitasema. Not this. Not this. Nimewahi kupanga kusema, kufafanua kuhusu haki. Sijui kwamba kuna namna kuna timu inaweza kujipanga kutukana, mtachoka. Mtachoka. Mimi sisemi, sipigi kelele za haki kwa sababu nataka kuna kitu fulani nakitaka. Nimepoteza mtoto mimi, hakuna kitu ambacho nitakuja kutaka kwenye maisha haya kikawa cha maana tena. Timu itakayojipanga kutukana itachoka. Nitasema maneno ambayo katakuwa ni taa, hata liwe kundi kiasi gani liatamie kwenye akaunti yangu Liatamie kutafuta kuiua, kutafuta kwamba watu watukane. Mtachoka. Maneno yatamulika, maneno yatamulika, yatamulika, hamjapata kuona. Itafahamika nguvu ya neno. 2026 ni mwaka wa kudai haki, wa kupigania haki, wa kutafuta haki katika nchi yetu, ili yamkini moja, kuishi kiwe ni kitu ambacho ni uhakika tunaweza tukaishi tukiwa ndani ya nchi yetu. Mbili, kulia, kulalamika, kujieleza pale unapoonewa, unapoumizwa, kiwe ni kitu kitakachojulikana ni haki. Tatu, ambalo ndo kubwa, kukaliwa na mtu ambaye amewaua, anawaua. Njia pekee ya kuwa hapo ni kuwaua, ni kuwatesa. Kitakuwa ni kitu ambacho kitajulikana kwamba hakitawezekana, na waliokalia hilo eneo watakaa watakalia kutikavu, watakaa kwenye kaa la moto ambalo katika hali yoyote watatafuta kujiepua, ama moto wa neno la Mungu utawaepua. Hebu isubiri show, subiri show. Nadhani mnajua mimi huwa naongea, si mimi tu, si mimi nayeongea, Mungu yuko ndani yangu, kwa sababu pia ameandaa sana maisha ya haki ambayo ndio msingi. Kwa hiyo maisha ya haki yale yana nuru, yana mwanga, yana uvuvio, yana neema. Naamini kuna sauti nitaongea, itapenya kwenye masikio, itapenya kwenye ngoma, itapasua ngoma, itapenya kwenye ubongo, itavuruga ubongo, itavuruga mishipa ya fahamu. Sijui. Asante na hongera kwa kunisikiliza.